نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ikhwatal iman, kwani ucha Mungu ndilo lengo kuu ambalo limetuleta mimi na wewe hapa duniani. Tupo juu ya mgongo wa ardhi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku kila ambaye alipewa umri wa kuishi, muda wa kuishi huzingatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ameondoka vipi kwenye dunia hii? Je, ameondoka kwa ucha Mungu ama ameondoka katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwani kutatizamwa kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotueleza, tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ametukuka yule ambaye mikononi mwake kuna ufalme, naye juu ya kila kitu ni muweza, yule ambaye ameumba kifo na uhai. Kwa nini tumeumbiwa kifo na uhai? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akupimeni ni nani ataondoka kwenye ulimwengu huu, atayamaliza maisha yale, atamaliza umri ule, atamaliza namba zile alizopewa kuishi hapa duniani, ataondoka hali ya kuwa na matendo mema. Kwa mwisho wa maisha yetu yatazingatiwa tumeyafanya yapi mema hapa duniani. Ikhwatal iman, haya mema ambayo tutatakiwa tuyafanya ama tutatakiwa tuyafanye, yatakiwa tuzingatie vitu viwili muhimu mno. Lakini leo mimi nitaishi katika jambo moja, jambo la ikhlas, nia. Haya matendo ambayo tunayafanya lazima tutizame nia. Tuangalie hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo amepokea Umar radhiyallahu anhu kwamba nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, innamal a'malu binniyat, wa fi riwaya innamal a'malu binniyah, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anayetunukulia Umar radhiyallahu anhu atueleza kuwa innamal a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo hutizamwa nia. Kila unachokifanya yawe ni matendo vitendo, awe ni matendo ambayo yanatokana na kauli, yawe ni maneno uliyoyasema yatanukuliwa, yawe ni matendo uliyoyafanya yatanukuliwa, lakini yatazingatiwa nia yako. Je, nia yako ni njema katika kuyafanya matendo hayo? Je, nia yako ni njema katika kuyasema maneno hayo? Je, yanamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala? Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo kila mtu hulipwa kwa kila alichokinuia. Utalipwa katika matendo yako, katika maneno yako, utalipwa kwa kile ulichokinuia kuyazungumza maneno hayo au kuifanya au kuyafanya matendo hayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam yalitosha haya maneno kutufikia kuwa ni habari ama kuwa ni mafundisho, lakini akazidisha mafundisho kwa kutupigia mfano ili tuweze kufahamu zaidi. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, mfano wa kutizamwa nia, akatoa jambo ambalo lilikuwa halikuwa muda mrefu wakati huo, akatolea mfano. Yani matendo hutizamwa nia kwa yule aliyehama kutoka Maka akaenda Madina, kama alihama kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi malipo yake atakuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atalipwa kwa ujira huo kwamba alihama kwa sababu ya Allah na mtume wake. Lakini yule ambaye alihama kwa makusudio ya kidunia anayeyataka katika mji aliohamia, au kuna mwanamke aliyempenda anamkusudia kwenye mji ule akamuoe, basi malipo yake yatakuwa kwa hayo ya kidunia aliyoyakusudia, hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuchunguze nia zetu, tuzifuatilie nia zetu katika matendo tunayoyafanya. Je, haya ninayoyafanya sawa sawa? Je, ninafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ninamtakasia Allah tabaraka wa ta'ala, au ninafanya kwa makusudio mengine ambayo wanufaika wewe katika maisha ya kidunia? Kwa hili ni jambo muhimu sana Muislamu, katika matendo ambayo hili ni jambo kuu katika mambo mawili makuu ambayo yatafanya matendo yako yakubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Likiwa la mwanzo ni hili la ikhlas, nia iwe njema, kumtakasia Allah amali hiyo. Lakini jambo la pili, kile unachokifanya kiwe katika mfumo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yawe katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo mimi sipo katika mutabaa, nipo katika kipengele hichi cha ikhlas. Ikhwata liman, hadithi hii kutokamana na uzito wake, wanawazuoni wameizungumza kwa umuhimu mkubwa sana, kuonyesha umuhimu wake, akituambia al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah, hadha alhadithu thuluthu alilmi, hadithi hii kwa umuhimu wake inasimama theluthi ya elimu katika dini. Theluthi, elimu ni theluthi tatu, hii inasimama theluthi moja mzima ya ilmu. Lakini akatuambia al-Imamu Ahmad rahimahumullah, usulu lislami ala thalathati ahaditha, misingi ya Uislamu imejengeka katika hadithi tatu. Akaanza akasema hadithu Umara radhiyallahu anhu, al-a'malu binniyat, ay innama al-a'malu binniyat. Msingi wa kwanza imejengeka na hadithi ya Umar radhiyallahu anhu, hakika matendo hutizamwa nia. Wa hadithu Aisha, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha mambo katika dini yetu hii, mambo ambayo hayakuwa, yataregeshwa kwake yeye, hayatakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na msingi wa tatu akasema wa hadithu an-Nu'man bin Bashir, hadithi ya Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu akisema alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat Hadithi kwamba halali iko wazi na haramu iko wazi, na ya kuna mambo baina ya halali na haramu yanatatiza watu, na watu watakiwa tuyaepuke hayo yenye kutatiza, kwa sababu tukiangukia kwenye yenye kutatiza tutakuwa tumeangukia kwenye haramu, lakini tukiepuka ya haramu tutakuwa tumeitakasa dini yetu. Kwa hiyo anatuambia Al-Imamu Ahmad, misingi ya Uislamu imejengeka katika hadithi hizi tatu. Lakini mahalu shahidi kwetu sisi, hadithi ya Umar ni msingi mkubwa katika Uislamu. Innamal a'malu binniyat, tizama matendo yako unavyofanya. Je, unafanya kwa ikhlas, kwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, ama unafanya kwa makusudio yako ya dunia? Kwa sababu leo watu wengi sisi tuna matatizo, ima tunafanya kwa kutaka kusifiwa, ima tunafanya kwa kutaka umashuhuri, ima tunafanya kwa sababu nyinginezo nyingi. Na wengi leo hata unamsaidia mtu ana shida, unashindwa kumpa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, unashindwa, unasahau kwamba haya utalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasahau haya. Ikhwata liman, katika wanawazuoni wakituelezea maana ya nia katika Uislamu, wanasema maana ya nia inakuja kwa maana mbili. Maana ya kwanza, tamyizu libadati ba'dhiha an ba'd, kupambanua ibada kwa ibada. Yani nia unavyoenda kusali, kama unasali adhuhuri, ile nia yako ndio itakupambanulia mimi ninasali adhuhuri, sio alasiri. Lakini vile vile nikiswali alasiri, nia ile ndio inapambanua kwamba ninasali asr. Lakini utakuta wakati huo huo wa alasiri kuna mwingine huenda alichelewa dhuhuri ndio anaswali wakati ule. Kinachopambanua ibada na ibada ni nia. Kwa hiyo huenda anaswali muda wa alasiri, lakini kumbe nia yake yeye anaswali dhuhuri. Kwa nia, kwa maana inakuja makusudio ya kupambanua ibada kwa ibada au ada kwa ibada. Mathalan josho, mtu anaweza akawa anakoga josho la janaba, lazima nia iwepo kwamba hii ni ibada. Lakini kuna mtu anakoga, anahisi mwili umepata joto, mwili una jasho, anataka akoge aupoze mwili wake. Hii ni ada, sio ibada. Kwa nia ndio inapambanua mambo haya, kupambanua ibada na ibada au kupambanua ibada na ada. Lakini kuna makusudio mengine ya nia kwa maana ya kupambanua makusudi ya kitendo. Kwa nini umeswali? Sawa, umeswali ya dhuhuri, kwa nini umeswali? Pia kuna nia, nimeswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, au nimeswali watu wanione na mimi ninaswali, khalas, kwa sababu hiyo, au nimeswali kwa sababu nyinginezo. Ama kuna wengine wakati wa uchumba wanachunguzwa, wanaswali ili waonekane misikitini wanaswali waweze kuozeshwa. Kwa anaswali kwa lengo fulani, si kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii makusudio haya ndiyo ambayo wanawazuoni wanayakusudia, hata wema waliotangulia wakizungumzia nia. Kikubwa ni unafanya kwa sababu ya nani, unafanya kwa sababu ipi? Hii ndio nia walikuwa wakitizama sana wanawazuoni. Ikhwat al-iman, na hii imekuja katika ahadithi nyingine, lakini haijataja neno nia, lakini makusudio ni hayo, umeyafanya kwa ajili gani, kwa ajili ya nani? Mfano katika hadithi ambayo hadithi ambayo Bukhari na Muslim, hadithi ya Sa'id bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah, hakika wewe muumini hautotoa utakachotoa hali ya kuwa unakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, unaukusudia uso wa Allah tabaraka wa ta'ala, illa uthibta alaiha, isipokuwa utalipwa juu ya kitendo hicho unachokifanya. Utalipwa kwa kutoa kwake, kwa kutoa kwako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume akamalizia akasema sallallahu alaihi wasallam, hatta luqmata taj'alha au taj'alaha fi imra'atik, hata tonge ambalo unaliweka katika mdomo wa mke wako.
Ukitia nia njema walipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi leo sisi tukiondoka majumbani tunaacha kodi ya meza, kama walivyozoea kuisema kodi ya meza, hautii nia, bali ni ada, kawaida. Hii ni kawaida yangu kuacha 10,000, 20, wengine 30, kutokana na ukubwa wa familia yako, unaiweka juu ya meza, waondoka pasina ya nia. Lakini ukitia nia kwamba unafanya kwa sababu ni majukumu yako aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Mke ni amana aliyokupa Allah, watoto ni amana aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukasimamia, nafanya hivi kusimamia uzuri amana niliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi unalipwa. Lakini ukitoa tu kwa sababu ni mazoea ya kutoa matumizi, huna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utaenda patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, jambo la nia, ikhlas, kumtakasia Allah kitendo, wallahi wanawazuoni walilichukulia ni jambo zito sana. Anasema Zubaid, Imamu Zubaid al-Yami rahimahullah, inni la uhibbu an takuna li niyyatun fi kulli shay'in hatta fi at-ta'ami wash-sharabi. Angalia huyu mwanazuoni anasema, hakika mimi ninapenda niwe na nia na makusudio mema katika kila kitendo ninachokifanya, hata kula na kunywa. Hata kula na kunywa natia nia. Nia gani? Nakula ili mwili wangu upate nguvu na niwe na afya ya kuweza kusimama uzuri kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Nia njema, unalipwa. Lakini wangapi tunatia nia katika chakula au twala kwa sababu ni mazoea, tumekuta watu wala na natakiwa nile milo mitatu, wengine miwili, hakadha. Lakini hatuli kwa malengo kwamba ninakula kwa sababu gani. Hawa wanawazuoni wengine walikuwa wanasema ninakula ili niweze kupata nguvu ya kuandika vitabu kwa wingi. Na wanakunywa, wanawazuoni walikuwa wanapenda kunywa kahawa na vitu vya motomoto, tangawizi, chai, ili aweze kuandika na kusoma. Wengine walikuwa na tende, ile nia anatia nia hii nakula iweze kunisogeza niendelee kuandika, niendelee kufanya bahthi, research na kusoma. Analipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Nia. Lakini angekuwa anakula kwa sababu ni mazoea ya kula, hapati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutambue umuhimu wa nia katika matendo yetu. Kila tutakachokifanya ama chochote unachotaka kukinena, tizama, je, ni mazuri? Tia nia katika mazungumzo yako, yawe ni faida, lakini pia unapata faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema katika maneno mengine huyu al-alim Zubaid al-Yami rahimahullah akasema, inwi fi kulli shay'in, nuia katika kila kitu, hatta khurujaka ila al-kunasa, hata kutoka kwako kwenda dampo, waenda dampo, waenda mazbala kutupa takataka, tia nia kwamba naondoa takataka hizi kwa sababu ni maudhi kwa watu, yakitia harufu hapa watu wanakereka, njiani kibaki watu wanakereka. Kule kupeleka takataka ile, tia nia hiyo, kwa sababu hiyo walipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi tunakosa ujira mwingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na nia zetu, hatuweki nia njema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. La. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Mabadakum himidi Allah azza wa jalla na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni tena pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Ikhwata al-iman, bado twakumbushana umuhimu wa nia, ikhlas katika matendo yetu ni jambo muhimu sana. Tusiyafanye mambo kwa mazoea, tusiyafanye mambo kwa mazoea. Pia wakati wa tia nia tuchunge mno, kwa sababu nia ina tabia ya kugeuka geuka.
Anatuambia Ibn al-Mubarak rahimahullah, anatuambia Imamu Sufyan ath-Thawri rahimahullah, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati, asema sijawahi tibu kitu kizito kwangu mimi kama nia yangu. Kwa nini? Akasema liannaha tataqallabu alayya, kwa sababu nia yangu ina tabia ya kugeuka geuka, kunigeukia geukia, na kusudia hiki lakini baadaye unakuta makusudio yanakuja ni mengine. Kwa hiyo kutibu nia yako, kwanza kupambana uhakikishe kila unachokusudia kukifanya unafanya kwa nia, kwa mkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu karibia maisha yetu yote ni ibada, kwa sababu ibada ni ismun jami'un lima yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal aqwali adh-dhahirati wal batina. Ibada ni jina lilokusanya vile vyote anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuviridhia katika matendo na kauli, maneno yawe ya waziwazi ama yawe ya dhahiri ama yaliyojificha. Kwa takriban maisha yetu kiujumla ni ibada. Miamala yote hii tukiamilia na uzuri ni ibada. Kwa hiyo Muislamu atie nia katika mambo anayofanya ili aweze kulipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pia tutibu nia zetu pale tunapoona kinaingiwa na kitu, nimekusudia mwanzo wa kitendo nafanya kwa ajili ya Allah, yakatokea ibilisi akaanza kushawishi, pumbao la sheitani likakupitia kwamba ufanye kwa sababu fulani, zidisha uzuri ili watu waone kadha. La, jaribu kupambana na hali kama hizo, kwa sababu nia ina tabia kugeuka geuka. Lakini nia huenda ikakuza jambo dogo likawa kubwa, ama nia inaweza ikashusha jambo kubwa likawa dogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anasema Ibn Mubarak rahimahullah, rubba amalin saghirin tuadhimuhu niyya, huenda amali ndogo nia ikaikuza ikawa kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rubba amalin kabirin tusaghiruhu niyya, na huenda amali kubwa lakini nia yako ikapomosha ikawa duni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, tumalizie na hadithi ambayo inatuonyesha uhatari wa kutokuzingatia nia katika matendo yetu au kutokumkusudia Allah katika matendo yetu. Hadithi ambayo ni maarufu, amepokea Imamu Muslim na Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai na Imamu Ahmad rahimahumullah. Hadithi hii lakini mimi insha Allah nitaleta kwa riwaya ya Imamu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi amenukuu katika hadithi ya bwana mmoja anaitwa Shufai bin Mati'. Shufai bin Mati' rahimahullah, huyu ni katika matabi', yani aliwaona masahaba, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yeye aliwaona wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema huyu Shufai bin Mati' rahimahullah annahu dakhala al-Madina, kwamba aliingia katika mji wa Madina. Anasema fa idha huwa birajulin qad ijtamaa alayhi an-nas, akamkuta mtu watu wengi wamemzunguka katika msikiti, wengi wamemzunguka, hakuwa anamjua mtu huyu. Akasema man hadha, akamuuliza mtu mmoja katika lile kundi, man hadha, huyu aliyezungukwa na watu wengi namna hii ni nani? Akamwambia Abu Huraira, ni Abu Huraira. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ana hadithi ya watu hadithi. Anasema nikasogea nikachanja kundi lile mpaka nikakaa mbele ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Nilivyokaa mbele ya Abu Huraira nikasubiri alivyomaliza maneno yake ya kuhadithia watu, nikamuuliza jambo. Akamwambia hivi, anshuduka Allaha bihaqqin, yani ninakuapia kwa Allah ukweli wa kiapo, nakuapia kwa Allah na kiapo changu ni cha kweli. Angalia anachokiomba huyu mtu kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anamwambia naomba unihadithie hadithi ambayo uliisikia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aqaltahu wa alimtahu, uliitia akilini, kwa maanisha uliihifadhi, haija kutoka mpaka leo, wa alimtahu, na umejua maana ya hadithi hiyo Ninaomba unihadithie hadithi hiyo. Ikhwata al-iman, tusikilize hadithi hii nzito mno. Abu Huraira radhiyallahu anhu akamwambia, af'al, nitafanya. La uhadithannaka hadithan hadathanihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqaltuhu wa alimtuhu, nitakuhadithia hadithi aliyonihadithia mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, nilihifadhi na nilielewa uzuri. Thumma nashagha Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira, thumma nashagha Abu Huraira nashghatan, Abu Huraira akapoteza ufahamu, kama vile kuzimia, yani kwa uzito wa hadithi hiyo ambayo anataka kuizungumza mbele ya hawa watu, alizimia Abu Huraira radiyallahu anhu. Bwana akasema, famakathna qalilan thumma afaq, tukatulia muda kidogo, Abu Huraira akazinduka, akasema, la uhadithannaka hadithan hadathanihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hadha albayti ma ma'na ahadun ghairi wa ghairu, nitakuhadithia hadithi aliyenihadithia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba hii. Anakusudia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuwepo baina yangu na Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa mimi na yeye peke yetu. Thumma nashagha, Abu Huraira akazimia, akazinduka, akayasema maneno yale yale, akazimia mara ya tatu, akazinduka, akayasema maneno yale yale, akazimia mara ya nne, kisha akazinduka Abu Huraira, kisha akasema maneno haya: Mtume sallallahu alayhi wasallam aliniambia, sami'tu Rasulullah, nilimsikia mimi akinieleza maneno haya, idha kana yaumul qiyama, ikifika siku ya Kiyama, yanzilu Allahu ila ibadihi liyaqdiya bainahum, Allah atashuka kwa waja wake ili awahukumu siku ya hukumu ya mwisho. Akasema fakullu ummatin jathiya, umma mzima ule uwanja wa mahshar wote watu wamepiga magoti, watu wamepiga magoti. Baada ya hapo anasema atakuja mtu, ataletwa mtu wa kwanza. Fa awwalu man yud'a rajulun jamaa alqur'ana. Sikilizeni vizuri, mtu wa kwanza atakayeletwa kuhukumiwa mbele ya Allah ni mtu aliyehifadhi Qur'ani. Na katika riwaya Imamu Muslim ni mtu aliyesoma Qur'ani na akasoma ilmu, akawa alim. Kisha fayaqulu Allahu lahu, Allah anamwambia abdi, mja wangu, hivi sikukuneemesha? Alam uallimka ma anzaltu ala rasuli, hivi sikukuelimisha kile nilichokiteremsha kwa mtume wangu Qur'an sallallahu alaihi wasallam, sikukuelimisha hicho? Fayaqulu bala ya Rab, pasina shaka ewe Mola wangu ulinielimisha. Fayaqul, Allah anamuuliza, madha amilta fima allamtuk, ulifanyia nini kile nilichokuelimisha? Atasema baada ya kuulizwa hivyo, akasema kuntu aqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar, ewe Mola wangu, nilikuwa ninasimama usiku kusoma Qur'an na kusali qiyamul layl kwa kusoma Qur'an, na mchana vile vile ninaisoma na ninafunza. Allah anamwambia subhanahu wa ta'ala, sikilizeni mashekhe, ndugu zangu, anayemkadhibisha mtu huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia kadhabt, kadhabt, umesema uongo, si kweli. Ikhwata al-iman, mtu alim, mwanawazuoni, hifadhi Qur'an, ana fiqhi, ana hadith, anaambiwa na Allah umesema uongo, umesema uongo. Na malaika wanafuata nyuma, umesema uongo, umesema uongo, bali ulisoma Qur'an liyuqala fulanun qari, ili uitwe fulani ni msomaji mzuri wa Qur'ani, au ulisoma ilmu liyuqala alim, ili uitwe mjuzi mwanawazuoni. Faqad qil, Na kulishasemwa duniani, ulishaitwa msomi mzuri, ulishaitwa mwanazuoni. Maneno ya mwisho ya Allah anaumiza sana, anayemwambia mtu huyu. Allah anamwambia idhhab falaysa laka alyawma indana shay'un. Subhanallah, ondoka, ondoka mbele yangu leo, wewe kwetu huna chochote. Ikhwatal iman, hivi tunajua Qur'ani inavyohifadhiwa kwa tabu. Unaamka usiku, unaacha usingizi, wengine bakora wanakula, bado umekuja umeifunza, umesimama umeswalisha watu miaka na miaka, kisha siku ya Kiyama unaambiwa ondoka, hauna chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kuzito kulikoje ndugu zangu katika imani. Sababu ni nini? Makusudio ya mtu huyo kwa kusoma Qur'ani na kufanya na kufundisha yalikuwa ni yapi? Aitwa mwalimu mzuri, uitwe una kiraa kizuri, sauti nzuri, unaambiwa na Allah ondoka leo, huna chochote. Kisha mtu wa pili atakayeletwa ni mtu aliyepewa mali, aliyopewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anamwambia ya fulan, ya abdi, mja wangu, alam un'im alaik, hivi sikukuneemesha juu yako? Alam ufdil alaik, sikukufadhilisha juu ya waja wengine? Ukawa na uwezo wa kipesa, uwezo wa mali, unaweza kula chochote unachokitaka, kununua chochote unachokitaka, chochote unachokitaka kwa uwezo ulionao unaofanya kwa mali ulionayo. Sikukufadhilisha? Akasema bala ya Rab, bila shaka ewe Mola wangu. Allah anamuuliza ulifanya nini kwa kile nilichokuneemesha nacho? Atasema ya Rabbi, kuntu asilu rahima, nilikuwa ninaunga undugu kwa mali yangu, ninasaidia ndugu zangu wa karibu. Wa atasaddaq, na nilikuwa ninatoa sadaka kwa maskini na mafukara. Wa af'al wa af'al, na nilikuwa nafanya kila kheri inayoletwa mbele yangu, mimi ninafanya. Allah anamwambia kadhabt, umesema uongo. Na malaika wanamwambia kadhabt, umesema uongo. Bal fa'alta liyuqala huwa jawadun, bali ulifanya ili uitwe wewe ni mkarimu, na kulishasemwa, ulishaitwa mkarimu duniani. Idhhab falaysa laka alyawma indana shay, ondoka leo huna chochote mbele yetu, ondoka mbele yetu leo hauna chochote. Kisha vivyo hivyo mtu wa tatu atakayeletwa ni mtu ambaye amepigana jihad, damu yake imemwagika, ameuawa katika jihad. Analetwa, Allah anamwambia mja wangu, sikukuneemesha, nilikupa ushujaa, nilikupa nguvu, umahiri wa kutumia panga, silaha, lakini ulifanyia nini nilichokupa? Mwambia Mola wangu, nilifanya, nilisimama na kupambana, nikapigana kwa ajili yako katika njia yako, mpaka nikauawa katika njia yako. Allah anamwambia kadhabt. Na leo watu wengi wanapambana katika dini, huenda mwingine si msomi, hana hela, lakini yuko mstari wa mbele kupambania Uislamu, lakini nia ni sawa, nia ni njema. Allah anamwambia umesema uongo, malaika wanasema umesema uongo. Kisha Allah anamwambia ondoka, hauna chochote mbele yetu. Kisha Abu Huraira akasema radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga magoti yangu, walikuwa wamekaa hivyo wametizamana, akapiga magoti Abu Huraira akamwambia, ya Aba Huraira, ewe Abu Huraira, ulaika thalatha, ulaika thalatha, hao watu watatu, awwalu khalqillah tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama. Allahu akbar. Ulaika thalath awwalu khalqillah tusa'aru bihim an-nar. Aba Huraira, hawa watu watatu ndio viumbe wa kwanza wa Allah watakao chomwa na moto wa Jahannam, viumbe wa kwanza wa Allah watakaodumbukia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Katika riwaya nyingine anasema hao watu ndio watu wa mwanzo, Watakaoburuzwa kwa nyuso zao kutupiwa katika moto wa Jahannam. Tunafanya khairat, tunasoma dini, tunafunza watu, nia zetu zikoje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, tunamkusudia Allah tabaraka wa ta'ala? Tusije tukawa ni wale ambao watapata hasara. Tumejitutumua duniani, lakini kumbe nia zetu zilikuwa mbovu, hatukumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa ni wenye kufanya ni habaa manthura, ni kama tumefanya upepo umepita ukafurumusha yote tuliyoyafanya. Ikhwata al-iman, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, hakika si vinginevyo matendo hutizamwa nia, na kila mtu atalipwa kwa kile alichokinuia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأقم الصلاة.